الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yoyote nami napeleka shukurani kwa uongozi wa msikiti huu na markaz hii ya Irshad hapa Ilala kwa mashirikiano makubwa ambayo yamekuwa sasa ni mashirikiano endelevu, na pia kwa kunidhania vizuri, kwa sababu haya yanayotokea yanaratibiwa na uongozi na wasimamizi wa msikiti huu. Tumuombe Allah tabarak wa taala awalipe malipo yaliyokuwa mazuri viongozi hawa, wasimamizi wa kituo hichi, na Allah akihifadhi kituo hichi na kila baya na kila aliyokusudia ubaya juu ya kituo hichi, Allah ubaya wake auweke aurudishe kwenye shingo yake, na avunje Allah miguu yake asiweze kusimama. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Baada dhalik, haya tunayofanya ni katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Hizi ni katika sifa za umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Haya tunayofanya ni katika an-nasiha. Tumuomba Allah tabarak wa taala aturuzuku ikhlasi katika haya tunayofanya, ili iwe ni sababu ya kuyakuta malipo ya haya tunayotenda mbele ya Allah tabarak wa taala, lakini pia wapate kuongoka wale ambao wako katika upotevu au hawajui njia gani wapite. Tunajua kwamba jambo hili litaathiri wale ambao yale tutakayokwenda kuyapinga na kueleza ubatili wake na uovu wake. Haya tunayofanya au haya tutakayozungumza yatawaathiri na tutatuhumiwa na taweza fanyiwa uadui mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa kutuhifadhi sisi, na hakuna lolote ambalo litatupata sisi isipokuwa hilo itakuwa ameliandika Mola wetu tabaraka wa taala. Tutatuhumiwa, inawezekana tutafuta kiki, kwa sababu hao makuhani tayari wametengeneza maneno ya kujikinga, kuona kila ambaye Ataeleza uovu wao na kuufichua, anataka kiki. Kuna kitu kiki hii inatumika sana. Wao wakizungumza hawataki kiki, lakini sie tukizungumza tunataka kiki. Haya ni masala ya nia. Kwa nini wewe ukizungumza hutaki kiki, lakini sisi tukizungumza uovu na uongo na sha'wadha zako sisi tunataka kiki? Kwa nini? Nyinyi mlipomzungumza Harmonize kwa matamko aliyoyatamka, na nyinyi mlitaka kiki, na nyinyi mlitaka kiki. Jambo jingine wanasema wanahusudiwa kwa sababu wao wana magari, wana Lexus. Nasema kaeni na ujinga wenu, mimi naendesha gari kubwa. Kwa wanaona wanahusudiwa. Na nyinyi mlipomzungumza Harmonize mlikuwa mnamhusudu. Kwa haya ni maneno waliyatanguliza mapema na kebehi kwamba acheni ujinga, kama hujui acha ujinga, hii ni taaluma. Huku kubweka kwa mbwa hakutishi mawingu. Hivi vibweko, maneno haya ya utangulizi ya kutishana hayawezi kuturudisha sisi nyuma biidhnillahi taala kueleza uovu wa makuhani hawa. Tumuombe Allah tabarak wa taala atupe tawfiq, tupatie katika yale ambayo tutayazungumza, na Allah tuhifadhi na vitimbi vya waganga na makuhani. Hii mada itawaenea watu wengi, mashekhe wote takriban wa kisufi wataingia kwenye mada hii. Kwa najua itawaathiri watu na itawaumiza sana watu, kwa sababu ni mada huko upande huo ni jambo lao hili, sio jambo la Dr. Sule tu na kina Diwani. Mambo ya uchawi, mambo ya nyota, mambo ya ramli, haya ni mambo ya mashekhe wa kisufi takriban wote, ila wachache marahima rabbi. Baada ya hayo, suala ambalo tunakwenda kulizungumza ni suala la kuyatumia majini. Jambo hili ndio ambalo lilileta taharuki, ijapokuwa watu hawa wana mambo mengi ya nyota, mpaka wameandika vitabu, wana mambo mengi, wanatabiri nyota, wana siku zao, wakawa wanazungumza. Lakini baada ya kuzuka jambo hili na maneno yakaegemezwa kwa maulama wa ahli sunna kal-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, na wakatokea wengine wakaunga mkono kwa sura ambayo haikuwa sahihi, kwa sababu kuna maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah yanayoashiria masala haya kuwatumia majini. Kadhalika kuna maneno ya al-Imam al-Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa wengine wakaunga mkono na wakazungumza maneno mujmal katika makamu ambayo inahitaji tafsiri. Wa min wasail ahli al-bid'ah Katika njia za watu wa bid'a ni kuyatamka maneno ambayo ni mujmal katika maqam ambao inahitaji tafsiri, maneno ya ujumla yamejifunga funga, ndani yake kuna haki na batil, ukayatamka bila ya kufafanua. Hizi ni katika njia za watu wa batil fi takriri batilihim, katika kuzieneza batili zao. Kwa huu ndo msingi, jambo hili ndo msingi wa kuandaa mada hizi. Lakini kabla dhalika tutakuwa na muqaddimat mbalimbali, na mada hii itakuwa ni mada ya mwisho kabisa insha Allah taala. Suala hili limekuwa na maneno mengi sana, na kuna ngano nyingi zimetungwa na story nyingi sana zazungumzwa. Kuna jini alipiga simu, mtu anaona simu inaita kutazama Maimuna, paukwa pakawa, zimekuwa nyingi sana, maneno yamekuwa mingi. Lakini suala la majini ni suala ambalo kama anavyosema Allama Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, kama si wahi Al-Qur'an wa Sunna, ni jambo anasema tungesema ni kama vile khurafa, mambo yasiyoeleweka, hajulikani msingi wake. Lakini aliyetufahamisha majini ni Allah tabarak wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah ndiye alitufahamisha kwamba pia ameumba viumbe vinaitwa malaika. Kwa maneno yote yanayohusiana na majini na mashaitani aljinni, ni lazima maneno hayo yatakiwa yawe ni mabni ala alkitabu wa sunna as-sahiha. Yoyote atakayezungumza maneno yake, tuna wajibu maneno yake kuyaleta katika mizani ya alkitabu wa sunna, tukayapima. Kituambia majini walikuwepo kabla ya mwanadamu miaka milioni 6 mfano, tutatazama kuna dalili iliyosema hivyo kutoka katika Al-Qur'ani au Sunna, kwa sababu wewe na mimi asili yake hatujui habari za majini. Njia ya kufahamu majini ni tariq ya wahi. Au majini walikuwepo, walitangulia kuwepo majini katika ardhi hii, halafu wakafanya uasi majini. Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka malaika kuwaadhibu, kwa wakakimbia wengine wakajificha baharini na porini. Maneno haya yanahitaji dalili min alkitabu was sunna as-sahiha athabita. Ni nani aliyokuambia majini walikuwepo katika ardhi wakifanya ibada kabla ya kuumbwa mwanadamu? Qur'ani imetaja jini ameumbwa kabla ya mwanadamu, lakini hakuna dalili yoyote iliyothibiti kwamba majini walikuwemo katika ardhi wakifanya ibada, wakafanya uasi, alafu wakakimbia walipoadhibiwa, wakaenda wakajificha. Yani jini anaweza kujificha na adhabu ya Allah tabarak wa taala. Kalamu batil ghairu mustanad ala alkitab was sunna. Suala la majini, yoyote anayetaka kulizungumza ni lazima njia ya kulizungumza ni wahi min alkitab was sunna as-sahiha athabita. Kwa hiyo hii ni tanbihi, mtu asije tu akajizungumzia Mambo akaona ana nafasi tu kwa sababu ana channel, ana TV yake online, waandishi wa habari wanamfuata. La, suala hili ukitaka kulizungumza, mazungumzo yako yaegemeze katika dalili. Na wale waandishi wa habari na watu wengine wasiokuwa Waislamu, yoyote ambaye atazungumza swala hili, pima maneno yake yanatoka katika Al-Qur'an, yanatoka katika Sunna, hadithi hiyo kapokea nani na ni hadithi sahihi. Pima maneno yake. Maneno ya uongo uongo yamekuwa mengi, sijui jini ana ihtizazat, yani ana vibration. Kwa hiyo akiwa katika ihtizazat ikifika sijui 34,000 humuoni, ikipungua unamuona. Alafu mtu anasema kama vile mapanga boy ya feni, ukilizidisha ile speed unakuwa hujui hizi panga boy pale zipo ngapi, lakini ukipunguza unaziona ziko mbili au tatu. Ndio maana wanasema ahlul ilmi batil zote zinakuja kwa mambo makuu mawili, ta'wilun batilun au qiyasun fasidun. Bid'a zote na khurafa zote na uzushi katika dini njia zake mbili, ta'wilun batilun au qiyasun fasidun. Ta'wili ya batili, kufasiri maneno, kuyafasiri maneno ala khilafi dhahiri biduni dalili, lakini qiyasun fasid. Yani nataka kulinganisha jini na panga boy. Nani aliyokuambia jini ana ihtizazat? Allah tabarak wa taala. Aya gani, sura gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi gani kapokea nani? Hakuna. Batili zimekuwa nyingi sana, watu wajisemea tu. Mtu amefikia kusema kwamba simu ukipiga anachukua sauti, kimfano unaongea na mtu yuko Amerika, anaichukua ile sauti. Yani Dr. Sule amekuwa jasiri, ujasiri wa kijinga, mpaka anaingilia taaluma za kisayansi na wanasayansi wamekaa kimya. Eti ukipiga simu anachukua ile sauti kuitoa hapa kuipeleka mfano Amerika ni jini. Sababu anasema ile pete ya Suleimani ilikuwa ina herufi 7.
Pete ya Nabii Allahi Suleimani ilikuwa ina herufi 7. Wataalamu wote wa tiba duniani wanakubaliana kwamba pete ya Nabii Suleimani ilikuwa na herufi 7. Na ni pete ya unabii, pete ya utawala, ambayo katika maisha yake alishawahi kunyang'anywa na jini kwa nguvu ya hila. Alafu Suleimani akakaa maskini kwa siku 40 mtaani, hajui anaishije. Lakini ndani ya zile herufi 7 kwenye ile pete ya Nabii Suleimani, moja ya zile herufi kuna hash kwa maana ya reli na star kwa maana ya nyota. Herufi ambazo star na nyota mpaka kesho kutwa ndio herufi zinazotumika katika mfumo wa mawasiliano ya simu.
Nani kakwambia? Na kwa nini zisiwe 10? Alokuambia 7 nani? Tupe dalili min alkitabu wa sunna. Sababu pete ya Suleimani wewe habari yake huijui, wala mtume haijui mpaka alipojuzwa. Mtume hakuwepo wakati wa Suleimani. Sasa sote njia yetu ni tariqi alwahi. Nani alikwambia Suleimani alikuwa na pete na herufi 7? Alafu katika hizo herufi kuna star na hash. Kwa anasema ndio maana hizi simu zote zina star na hash. Ndio maana miamala ni ya star na hash. Kwa jini ndio anachukua habari. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ukiona mtu yuko Amerika, kwa jini anaichukua ile assalamu, ile sauti ya Abu Khawla inaitwa assalamu alaykum, anaipeleka kwa Abu Maryam au Abu fulani. Wapi? Amerika. Na akisema wa alaykum salam, naye jini ameichukua papa ameileta. Yani anazungumza ujasiri wa kijinga.
Nataka nikupe siri leo uijue katika maisha yako na mtazamaji wangu aijue.
Ndio.
Teknolojia ya simu inatumika na majini.
Yani leo nataka nitoe elimu watu wajue. Yani kinachofanya mtu anapigiwa simu hapa alafu ile sauti anaisikia Marekani, kinachofanya mtu anapiga picha hapa alafu inaonekana live Marekani, hii nguvu ya kuunganisha picha Marekani na Tanzania, hii nguvu ya kuunganisha sauti hapa na Tanzania, hii nguvu ya kuunganisha nguvu hapa na kwenye satellite angani ya kubeba mawimbi, nguvu ya jini inatumika kwa kiasi kikubwa kwa kutumia majina ya Mwenyezi Mungu yanayotiiwa na viumbe visivyoonekana.
Wewe umeifahamu vipi hiyo?
Mimi si mtaalamu.
Sasa wewe doctor unaweza kuprove kisayansi. Kama huwezi kuprove kisayansi, jini haonekani. Ni nani sasa alokujuza kwamba hii salamu au mazungumzo anayechukua jini anakwenda nayo Amerika? Ni nani? Kwa sababu jini ni alamul ghaib. Unaona ni njia gani itatujuza sisi kwamba hapa sasa tena sasa mpaka picha, kurusha picha jini anaichukua anaipeleka. Mtu mjinga kabisa, zuzu, anazungumza mambo yasiyokuwa na ushahidi, si wa kisayansi wala wa kimaandiko wa kisheria. Lakini tumefika katika wakati aloutaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni sanawati khaddaat, yukadhabu fiha as-sadiq wa yusaddaqu fiha al-kadhib wa yutamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu ar-ruwaybidha. Takuja miaka ya hadaa, watu waongo watasadikishwa na wakweli watakadhibishwa, watu makhiana wenye khiana khawana wataaminiwa, na wale waaminifu watatiwa katika khiana, hawataaminiwa. Wayantiqu ar-ruwaybidha, na watakuja kuzungumza ar-ruwaybidha. Kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruwaybidha ni kina nani? Akasema rajulun tafih, mtu tafih duni thamani, yatakallam fi amri al-amma, lakini haja kuyazungumzia mambo ya watu. Hii ni dini. Dini ni amru al-amma, sio jambo peke yako wewe na baba yako na babu yako. Ikiwa jambo la kwenu na babu yako na babu yako sawa, waweza sema ukauzungumzia ukoo wako sawa, lakini dini ni amru al-amma. Huu ndio wakati tuliokuwa nao, wakati alioutaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, elimu zitaondoka katika jamii, alafu itafikia watu ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi. Wana Dr. Sule anaitwa kiongozi wa dini, wale waandishi wa habari wa Kenya. Alafu sasa mimi shekhe, yani angalia wale waandishi wa habari sasa wanamuuliza sasa wewe umejuaje? Sasa mimi si mtaalamu. Jamaa penda sifa za kijinga wewe, eti mtaalamu. Mimi si mtaalamu asema.
Wewe umeifahamu vipi hiyo?
Mimi si mtaalamu. Kwani naposema mtaalamu unafikiri ni jambo dogo? Ndio maana nakupa vitu unielewe. Mimi si mtaalamu. Kwani naposema mtaalamu unafikiri ni jambo dogo? Ndio maana nakupa vitu unielewe.
Takhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Watu watawafanya watu wajinga ndio viongozi wao. Wataulizwa watajibu mambo tu pasi na ilmu, watapotea wao na kupoteza watu. Sasa ndugu zanguni, mada hii kabla ya kuiingia hatuna budi kuanza na mada ya uchawi, kwa sababu chimbuko ya haya mambo yote haya unayasikia, chimbuko lake ni uchawi, unajimu na ukuhani. Wote wanazungumza habari hizi ni watu wa mambo ya ukuhani na unajimu, mambo ya nyota. Na bwana amejiweka wazi mwenyewe, anasema ameandika habari za nyota, anazungumza habari za nyota. Amejiweka wazi, anazungumza habari za pete, kwamba ile pete kuna kito, kile kito inaweza kuwa ni madini fulani, lakini chini ya yale madini ile kito kunawekwa bukhuri. Kuna aina za bukhuri unaweka. Sasa ni miti shamba, sio ushirikina, miti shamba unaweka pale unavaa pete.
Sema kuna pete ikimvaa inamuongezea mvuto. Kuna pete moja ni Malik, anaita Malik al-Mulk, sio? Sema hiyo akivaa hata akienda wapi Ulaya huko anakuwa na mvuto. Mambo ya ukuhani haya. Tazama, ule ni ukuhani, ni mambo ya uchawi. Shajaratu nuri, si kuna mti ukiuwasha ule moshi ule unakwenda, alafu unamtuma na jini, unazungumza na jini, unamtuma anakwenda kukaa katika moyo. Hata kama mwanamke anasema alikuwa hakupendi, atarudi tu. Sasa yule mwandishi wa habari amuuliza, vipi sisi watu wale watu wa vibabies, yani vijana pia hii inaingia? Sema hiyo ni kama kisu bwana, kutumia vibaya haramu, kutumia vizuri sihiri. Nazungumza wazi, hii ni tiwala, masala ya sihiri ambayo ilikuwepo katika jahilia. Wallahi kama ingelikuwa kuna haja ya kufanya tahbib, mtu hampendi mwenzie, si yule mwanamke alikuja kwa bwana mtume, bwana mume wangu umesimtoa ila ya nini ya dini wala tabia, lakini sifanyaje, simpendi ya Rasulullah. Haya mambo ya shawa yamezuka na mambo ya ukuhani, asili yake si katika Uislamu. Kwa haya tutaanza biidhnillahi taala kuyazungumza kabla ya kuingia katika mada husika. Tulitangaza kuwa hii mada yetu itakuwa ni leo baada al-maghribi na kesho kama vile tulikusudia kuanza alasiri, ndio tangazo letu. Sasa sijui Sheikh Abdallah atasemaje na wasikilizaji, kwa sababu ni mada kidogo itachukua muda, sio mada fupi, itachukua muda. Kwa siku ya Jumapili, kwa sababu watu wengi wako free, tumeona tunaweza tukaanza alasiri ili tukajimwaga mwaga kidogo, tukapata time ya kuzungumza kwa wasaa. Ukiwa muda mdogo, kuna wakati unaona maneno sasa unayavuruga vuruga tu, uelewi hapa, kama vile waliofanya mtihani kama vile wa taifa, afu dakika zimekwisha, afu kwa swali la 20 unakuwa unachanganyikiwa, jasho laanzia huku mpaka huku. Sasa muda ni kitu muhimu sana katika ufanisi wa mambo mengi, kwa una muda mzuri. Naam. Insha Allah Taala mazungumzo yetu haya sisi tutazungumza kwa mujibu wa ilmu, kutumia alkitab wa sunna, tutumia aqwalu salafi, tutumia aqwal aimma, tutumia maneno ya wanazuoni, maneno ambao wanazuoni wameyajengea maneno yao katika misingi ya alkitabu wa sunna. Insha Allah Taala sisi hatuna porojo nyingi na propaganda nyingi. Uchawi ni jambo limekithiri sana katika jamii tunaoishi, na uchawi haukuanza leo, na historia ndefu ambayo tutaitaja. Mitume yote iliyokuja ilituhumiwa na uchawi. Uchawi ulianza mbali sana, na kuenea uchawi na mambo ya unajimu na mambo ya ukuhani katika jamii yoyote kuna sababu nyingi, na sababu kubwa ni dhaifu iman, udhaifu wa imani wa watu, udhaifu wa tauhidi katika jamii hiyo husika. Wallahi hii jamii iko mbali na tauhidi. Hii jamii tunaoishi, watu wanaoifahamu tauhidi ni wachache sana. Shirki haijulikani kabisa. Shirki watu wanaona ndio dawa, sihiri ndio kama vile dawa, ndio njia za kutafuta maisha, kutafuta vyeo, kutafuta mafanikio. Yani sihiri ni shirki, uchawi ni shirki, lakini watu wameona ndio maisha yao. Na si kwa watu wa kawaida, mpaka mashehe wa upande huo. Mlimsikia yule bwana refari, unaitwaje bwana Idris? Cha Sangwalo yeye hitaji yule refari yule wa Ihdina tulimradi wakati ule. Anasema wazee tunaumizwa sisi. Tunaumizwa. Anasema yule alikuwa anapiga pa pa wakati hapa anazungumza yule. Ha? Tunamtazama tu huyu wakati silaha tunazo. Tunajua mayaiviza mangapi kwenye hadhara ya Maulidi asema. Akawataja mashehe pale waliokuwepo, akiwemo Sheikh Mziwanda, akamwashiria silaha mwazijua. Sasa yaiviza ni dawa ya nini? Shar'an au kaunan, tuambieni kisheria au kimaumbile, yaiviza yatibu maradhi gani? Sihiri. Na bwana akasema wazi, akamtaja Sheikh fulani, wewe si tulikwenda tukapiga ile dua jamaa akafukuzwa. Na anasema wakati wasafiri na Sheikh fulani kwenda Singida, kuna wale jamaa wakawa wanapiga tochi wale. Alafu sasa wanataja kwa yaani kusudia traffic. Sema silaha ikatumwa. Baada hapo kila akipiga tochi aona nyoka. Baada ya kuona gari aona nyoka.
Sasa hivi mabwana, kabla sijasema kinachoendelea, mashekhe, sasa hivi tunaumizwa sana. Yule mtu aliyokuwa anashusha shusha vile vitu pale wakati hapa anazungumza maneno ya msingi yenye maana. Hivi sisi tunamwangalia nyinyi kina Shekhe Muharram Mziwanda, tunajua mayaiviza mangapi, eh? Ngapi? Yule hatupi tena, yule akitaka kutupa tu mkono hivi anakwenda hivi. Wallahi nakwambia hakuna kuona huruma sasa hivi. Huyu Sheikh Ali Muhyiddin mimi alinishaniita nyumbani kwake, natoa siri bwana leo. Akanambia kaeni chini hapo. Imefanywa yule mara moja mtu kafukuzwa. Wallahi nakwambia si huyu hapa anikane kafukuzwa. Akanambia vipi tulile tena ile dua bwana? Nikamwambia a. Vyuma kweli vipo kama anavyosema mzee wangu kaka yangu Sheikh Kidago. Tumekwenda kule Singida na Sheikh Walidi, kuna mtu alikuwa analeta ujinga, kila akiona mashekhe wanapita yeye anamulika tochi yake. Alikuwa nasema kidogo kidogo. Kila wakati alikuwa anamulika. Wallahi yule pale. Basi kila kimulika sasa hivi anaona nyoka. Si huyo hapo Sheikh Walidi? Silaha tunazo, lakini basi tutataka kuzitumia. Unajua nayo huruma bwana. Ah, ndio hivyo bwana.
Japo katika shekhe moja alimtaja yule shekhe, kamera ikamfuata, aliinama kwa huzuni sana, sababu alijua huyu bwana amenitobolea siri, ameniadhiri, huu ni uchawi. Kwa hapo huo tushaonekana sisi wachawi. Kila bwana wana tabia hawakanyani hawa. Yeye hawakanyani, yani wenda wenda. Na huyo aliotajwa akainama naye ana maneno yake kwamba bwana pana shekhe fulani bwana alimtuma kijana wake aende Kisarawe. Kijana akauliza nauli. Yule shekhe akamwambia nauli ya nini? Panda mpapai. Kijana alopanda mpapai pai yupo Kisarawe. Akapeleka ujumbe, kumaliza auliza narudi vipi? Kwani babako kakuletaje? Huko kuna shehe mwingine naye. Baba kaniambia nipande mpapai. Akakutabisha wewe babako bwana. Shehe yule akapiga mstari tu. Pap. Huyo shekhe alotajwa hapo akainama naye pia na maneno yake yaashiria hivyo hivyo. Kwamba ukapigwa mstari pap, yule kijana alivoruka yuko Dar es Salaam. Yaani karuka ule mstari kule, kuruka tu yuko Dar. Nini? Muujiza. Muujiza ni mambo ya mitume. Khawariqul aada ambayo takhtassu bil anbiya. Karama hazina tahaddi. Yaani karama wewe huwezi kusema nafanya. Sababu karama anayepitisha ni Allah tabarak wa taala. Na Allah anazipitisha karama yake sana, wewe wala hujui. Unaweza kuona umezungumza hapa, au uwezekana mkeo nyumbani kasikia sauti, funga mlango kuna mwizi aja. Mbona mume wangu nimesikia sauti yako? Amia wala sitazungumza. Kama vile Umar ibn al-Khattab.
Alivyokiambia kile kikosi, lazimiana na jabali, hali ya kuwa Umar hakujua kama ametamka, na alikuwa kwenye khutba, na watu wakaona mbona khutba kama kuliingia neno jumlatun i'tiradhiya la mahalla laha min al-i'rab. Yeye hakumbuki, lakini sauti ilifika mji wa mbali. Ndio karama. Sio kwamba karama unasema tu nitafanya nitakupindisha ulimi wewe. Sihiri. Yaani mtu akifanya ujue sihiri ana kitu. La, kwa sababu wewe unajuaje kama ni wali na unajuaje kama umepewa hizo karama?